Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa usalli wa usallim ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnati wattaba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Kabla hatujaanza maudhui ya leo, ningependa niulize masuala mawili. Jalsa iliyopita unwani yake ilikuwa ni nini? Jalsa iliyopita unwani yake ilikuwa ni nini? Naam. La, unwani ya ile mada tuliyoizungumzia. Kizazi kilikuja kutajwa ndani ya lile jambo lenyewe, lakini unwani yenyewe ilikuwa ni nini? La. La. Sasa umeona ile tulilolifanya ilikuwa twafanya ibada. Ile tulilofanya ilikuwa ni ibada. Sasa katika ibada yenyewe tumekosa kujua unwani ya ile ibada tulokuifanya. Sasa hii ibada yenyewe athari yake itapatikana wapi? Tulikuwa unwani ni athari ya ibada katika maisha yetu. Sasa si kwamba mmekosa sawa jawabu tu na mmekosa na kibahasha hiki. Takirudisha mwenyewe kitanifaa huko mbele huko. Si mwanadamu na ibada. Ilikuwa ni athari ya ibada katika maisha, ndio unwani. Hakuna lotaja usisema mwanadamu na ibada. Mimi mmetaja ni mimi, tusifanye nini. Baadaye tukazungumzia pointi 6. Atakayezitaja atapata zawadi. Tulitaja pointi 6 kwamba ili hii ibada yetu tukiifanya iweze kuwa na athari katika maisha yetu, lazima tufuate hatua 6. Tuwe nazo hatua 6 kutoka tukiingia kwenye ibada mpaka tukimaliza. Mambo 6 iwe tunayazingatia. Ni mambo gani hayo? Taja basi matatu kati ya 6, kama huwezi kuyataja 6. Angalau taja matatu kati ya hayo. Ni alama ya pili kwamba sisi darasa zetu hizi ni darasa za kupumbaza saumu. Darasa za kupambaza saumu. Kwanza, ulisikia wapi wewe mtu akaenda katika majlisi ya ilmu akawa hana kitabu na kalamu? Ulisikia wapi katika dunia kwamba mtu amehudhuria majlisi ya ilmu hana kalamu wala kitabu? Hakuna kabisa. Hivi tunavyofanya sisi haya, hizi darasa zetu zitakuwa ni darasa za kupumbaza saumu. Zitakuwa hazina athari kama zile ibada zetu hazina athari, na durusi zetu pia zitakuwa hazina athari. Zitakuwa zimeteremka mshuko mmoja zote. Mambo 6 tuliyoyataja nitayarudia kwa sababu ni swali nitakuja kuliuliza tena wiki itakayokuja. Mambo 6 tuliyataja. Jambo la kwanza ni maandalizi ya kuingia kwenye ibada. Ili ibada yako iwe na athari katika maisha yako, kupatikane mambo mawili: kuzidi imani na tabia yako iwe njema. Lazima yale maandalizi ya kuingia kwenye ibada yenyewe yawe ni maandalizi mazuri. Husnul istidad. Ukitawadha utawadhi vizuri, ukija kusimama katika safu usimame vizuri, ukipiga takbira uipige takbira vizuri, ukisoma suratul Fatiha uisome vizuri, ukifanya tanakulati katika rukuu na sijida na nini uzifanye vizuri.
Kwa sababu sisi hatukuambiwa kufanya amali. Sisi Mwenyezi Mungu hakutuambia nendeni mukafanye amal. Lau tungeambiwa nendeni mukafanye amal, tungezifanya kimbirimifu zingekubalika. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka tahaddi, ayyukum ahsanu amala. Kuchallenge tumepewa, liyabluwakum, Mwenyezi Mungu awafanyia mtihani kuwaleta katika hii dunia, ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amala ni kwamba swala yako ya dhuhuri isiwe ni sawa na ya alasiri, kwa sababu yule ambaye hufanya bidii amali yake iwe mzuri, kila akiifanya ibada atataka ile nyingine aifanye kwa uzuri zaidi. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili tukasema ni taadhim, kutukuza ile ibada yenyewe ndani ya nafsi yako. Unapoingia katika ibada ya saumu, uitukuze ila saumu. Kwa nini unaitukuza saumu? Kwa sababu wewe utakikana uwe minal muttaqin, na ukiwa minal muttaqin unajua ni daraja gani umeifikia. Umefikia katika daraja za watu wenye kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbu almuttaqin. Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale watu wenye takwa. Isitoshe, si kupendwa tu na Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wenye takwa. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Ma'iyatullah. Fikirisha wewe ungekuwa wafunga na saa zote fikra zako zipo kwamba mimi katika kuwa hii saumu yangu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na mimi, ungalifunga saumu kwa uzuri kiasi gani? Ungelifunga kwa uzuri kiasi gani? Kwamba wewe wajua mimi kufunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na mimi. Ungalifunga zikafungika, si kufunga kufunga tu, ungalifunga kisawasawa. Ungalifunga macho yako na masikizi yako na ulimi wako na mkono wako na miguu yako yote ikafunga, ili saumu yako isiwe ni saumu ya njaa na saumu ya mila na dasturi na mazoea. Tumezoea Ramadhani ikiingia sisi hukaa na njaa mchana, usiku tukalipa kisasi. Sifa ya tatu tuliyoitaja ni khauf min Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe ukiingia katika ile ibada uingie na hofu kwamba hii ibada yangu huenda Mungu asiitakabali. Ni wangapi tukiingia katika ibada tuna hofu kwamba Mungu huenda asiitakabali ibada yangu? Sisi twachukulia for granted. Umefunga leo ni ngapi? 10 ya kwanza ishamalizika bana, yashuka moja kwa moja Ramadhani. Yaani wewe wafurahika kumalizika, niki ndio imalizike uwe umetia tiki nimefunga Ramadhani. La sivyo, lazima uwe na hofu. Siku 10 zimepita. Je, siku 10 zimeleta mabadiliko gani katika maisha yangu? Jambo la nne ni hudhurul qalb, moyo wako kuwa hadhiri katika ile ibada unayoifanya, yoyote unayoifanya, moyo wako uwe hadhiri katika ile ibada yenyewe. Sifa hatua ya tano ni kuzingatia yale unaoyasoma katika ile ibada, kama ni ndani ya swala, ile Surat al-Fatiha unaoisoma, zile takbira unazozipiga, uzito wake wewe unazingatia. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Yatakikana tuisome Qur'ani kwa kuizingatia, la si kuisoma tu kwa haraka haraka, bora umalize useme wala dhalin amina, kumbe huiyapidha huo mwenyewe. Sita ni kwamba baada ya ibada tu ukimaliza ufanye muhasaba wa nafsi yako. Ndiyo nimefunga siku 10, ndiyo nimeswali alasiri, lakini baada ya mimi kuswali athari gani imebaki katika nafsi yangu kuongea imani yangu imeongezeka kiasi gani? Na kama imani yangu imeongezeka na tabia zangu chafu zimebadilika kiasi gani kuwa tabia njema? Kwa sababu hizi ibada malengo yake ni manufaa ya mwanadamu kuzidisha imani yake na kurakibisha akhlaki zake. Period. Ibada zote unazozifanya ni imani yako iongezeke na akhlaki zako ziwe mzuri. Hizi ndizo hatua sita tulizozungumza, lakini jamaa walikuwa wamekuwa kupumbaza saumu wakaondoka, hakuna hata mtu mmoja aliweza kukumbuka angalau tatu katika hizi. Sasa nimezirudia: al-istidad na ta'dhim na khawfu min Allah na hudhuru alqalb na tadabbur na muhasabatu an-nafsi ba'da al-ibada, kujifanyia hisabu nafsi yake mwanadamu baada ya kufanya ibada. Leo tutazungumzia aqabat, pingamizi. Bado unwani yetu ni ile ile, athari ya ibada katika maisha yetu. Lakini kuna pingamizi gani ambazo zatufanya sisi twafanya ibada? Ndiyo, twaswali, twafunga, twasoma Qur'ani, twakaa, twamtaja Mwenyezi Mungu, twamsalia Mtume, twatoa sadaka, lakini athari yake iko wapi? Na kwa nini hakuna athari? Kuna pingamizi 10, na leo tutaizungumzia moja tu. Kuna pingamizi 10 ili wewe paka uweze kufanya ibada yako iweze kuwa na athari katika maisha yako. Kuna pingamizi 10, lakini leo tutaizungumzia moja tu, nayo ni aljahl. Watu kwamba hawataki kuwa na istimraria ya talabil ilm. Waislamu sisi, aya ya kwanza tulioteremshiwa na Mwenyezi Mungu ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Billahi alaikum, watakwenda huko vijijini, hali zao maskini ntaabani. Tuje hapa Mombasa ambayo wahesabiwa ni katika miji ya Waislamu, unitajie na mimi madaris kama haziwi ni idadi yake ni kama hisabu ya hivi vidole vya mkono. Madrasa zenye kufaa kuitwa ni madrasa ndani ya Mombasa hii zahisabiwa kwa mikono. Mimi naweza kukuzihisabu sasa hivi nikakumalizia. Si kila madrasa ni madrasa. Si kila madrasa ni madrasa. Ili itwe ni madrasa kuna dhawabiti zake zatakikana zipatikane. Lakini kwa nini madarisi zetu zikawa ni hahehohe? Yani sitting room yako ni mzuri pahali kweli kwa pahali inaposomeshwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ni ukweli si kweli? Na wauliza nyinyi watu wa Mombasa ambao sitting room zenu na pahali panapofundishwa Qur'ani, wapi pazuri? Sitting room. Huwa tumeidharau dini au tumeitukuza? Sasa ikiwa dini yenyewe tumeidharau, tutaisoma? Kama tumeidharau tutaisoma? Hatuisomi. Na tukiisoma itakuwa ni masala, mtoto ametoka maakademi huko, ametoka nini tabani, amechoka roho yake, aambiwa sasa baada wewe umechoka na akili haifanyi kazi, sasa nenda kasome kitabu cha Mungu. Ni haki sisi kufanya hivyo? Mtoto amechoka, yani ameketi masaa kutoka alfajiri, wengine hata swala ya alfajiri hawaiswali, Mimi huyaona mabasi pale yakipita msikitini, sisi tuko ndani ya msikiti hatujaswali, mabasi yapita ya watu kwa watoto yapelekwa mashule. Ule mtoto aliswali saa ngapi? Hakuswali. Sasa jioni amekuja taabani, tuambia sasa nenda kwa Mungu kajifundishe maneno ya Mungu. Dakika 45 alizonazo taka afundishwe Qur'ani, afundishwe tauhidi, afundishwe fiqhi, afundishwe sira, afundishwe tarbia, afundishwe da'wa. Dakika 45. Sasa kama twataka kusuluhisha, ni lazima tujirakibishe watoto wetu kwanza wasome kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwaambia watu hivyo, hasa kina baba ambao wapelekwa, wengi wao wapelekwa na walioko ndani ya majumba. Msafara wetu umekuwa ni upside down. Baba yuko mwisho huku, watoto mbele, mama nyuma, baina ya watoto na baba. Watoto ndio wanatoa instruction, mama anachukua instruction, baba anaambiwa atekeleze. Ndio mujtamai wetu sasa tunavyoishi sisi. Yaani wewe ukatoka hapa na hamasa zako leo kwamba lo, mtoto wangu mimi naenda kumpeleka mwanzo ahifadhi Qur'ani. Ukifika kule nyumbani sema bana, naamua mimi mtoto kwanza tukamhifadhisha Qur'ani. Eti nini? Wasemaje? Hayasikia maneno ya kupudhukwa, ya ubahelo. Zile hamasa zake zote kwisha. Kwisha zile hamasa zake zote. Ah, mimi nilikuwa nikikujaribu tu. Wamjaribu nini? Wewe unataka kufanya jambo la sawa tu umebadilisha, ashabadilisha msimamo kwa sababu nana hakumuunga katika lile jambo. Lazima tuelewe, tukiwa tunataka mustakbali wa umma wetu, na tukiwa tunataka mustakbali wa watoto wetu, na tukiwa tunataka mustakbali wa jamii zetu, watoto wetu kwanza wasome kitabu cha Mwenyezi Mungu. Watoto wetu wasome kitabu cha Mwenyezi Mungu. Inna hadha alkitab yarfa'u aqwaman wa yadh'u akharin. Kitabu hiki kinawanyanyua watu na kinawaeka watu wengine chini. Kila mzazi ambaye amefanya ihtimamu mtoto wake kumsomesha kitabu cha Mwenyezi Mungu anajifakhiri na mtoto wake leo katika mujtamaa. Na kila mzazi ambaye alidharau dini yake atamani kama hakuzaa, atamani kama yeye hakuzaa kamwe. Kitabu cha Mwenyezi Mungu jameni, ndiyo njia pekee ya kufanya ibada zetu hizi tunazozifanya ziwe na athari katika nafsi zetu. Lazima tukijue, tujue na lugha iliyoandikiwa hiki kitabu, lugha ya Qur'ani lazima tuijue. Ndio tunaposoma tukisema ghairil maghdubi alaihim, wewe unamuomba Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia za watu uliowaneemesha. Ghairil maghdubi alaihim, sio wale walioghadhibikiwa na Mungu. Ni nani alioghadhibikiwa na Mungu? Ni yule ambaye atakuwa na ilmu kisha asiitumie ilmu yake. Wala dhalin, wala wale wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu pasina ilmu. Sasa wewe pasina kujua wajiapiza wewe mwenyewe, na kisha omba Mungu amin, Rabbi takabali dua. Atakabali nini? Atakabali kwamba usiwe katika kundi la watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu pasina kujua, wakati wewe ni mmoja katika hao. Lazima tubadilike. Na kusoma haina umri, haina umri kabisa. Hakuna umri fulani ati kwamba mimi nimefika umri fulani, umri huu mimi siwezi kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ukiamua kusoma utasoma na utajua. Juzi ule mama wa Nigeria alopata shahada na zawadi za kuhifadhi Qur'ani, umri wake miaka 60. Masahaba wote walisilimu wakiwa na umri wa miaka 50, wakiingia katika Uislamu 40, na wote walisoma dini. Lakini sisi kitu gani kinatufanya tusiwe na hamu ya kusoma dini yetu? Ni kwamba sisi tumeweka material, mada katika kila kitu. Kwani huko tunapokwenda kupoteza miaka 15 tunatoka na faida gani? Sikia data ya Coast Province kutoka Kiunga mpaka Lunga Lunga ya mwaka jana 2021 na 2022, kutakuwa hakuna big difference. Ikiwepo itakuwa ni very slight, pengine twende chini zaidi. Ni less than 10% waliofanya mtihani wa form 4 waliopata C+ na kwenda juu kutoka Kiunga. Tena kila ukienda huko ni machezo zaidi. Yani kila ukienda huko, kielekea huko la Kwava huko, ukianda Kiunga secondary, ukija Kizingitini secondary, ukija Faza secondary, ukija Siu secondary, ukija Lamu secondary, ukija Lamu Girls secondary, ukija Matondoni secondary, hizi zote ni balaa bimbalua, ndizo akhas, yani ndizo zinaofanya vibaya zaidi katika huu mwambao wa pwani. Angalia mtoto ametumia umri wa miaka mingapi? Miaka 15. Baada ya miaka 15 amepata E. Wajua sababu nini? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mwenye kufanya i'radh na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana maisha yake ni ya dhiki tu. Sasa sisi tumepuuza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tumepuuza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Natija yake ndio hiyo, kufeli. Hizi data ninazowaambia ni kutoka kwa Wizara ya Elimu. Katika Wizara ya Elimu, kwamba mwambao kutoka Kiunga mpaka Lunga Lunga mpaka Taveta, ile ikiitwa Coast Province, yote skuli zake zote ni less than 10%, yani chini ya 100 waliofaulu. Sasa huko tumetoa chungu ya mapesa. Kwenye madrasa huku ukiambiwa kutoa shilingi 100 kwa mwezi, walimu wamekuwa wapenda dunia, walimu wataka senti nyingi sana. Lakini kwenye maakademi watu walipa 100,000, 150,000. Hata yule ambaye hana hupicha akikopa, akaenda kutafuta ma CDF, akifanyaje, akaenda kwa county kutafuta mabasari, na tija yake E. Sumemdharau ule mwalimu wa dini, na tija yake ndio hiyo. Yule mwalimu wa dini tumemfanya malaika sisi, hali hanwi, hana mahitajio ya kibinadamu. Leo twafanya utafiti hapa, mlioko hapa sasa hivi, tukawaleta walimu wa madrasa, kila mmoja wenu ana deni adaiwa na madrasa hapa. Leo twafanya utafiti, kutakuwa muazzara kuwa mkubwa hapa. Leo twaleta wale walimu wenu wa mtaa huu, tukwambia haya Sheikh, tuambie huyu wa mdai ngapi, utasikia vumbi hapa. Kwa nini twafanya hivyo? Kwa sababu twadharau dini yetu. Huku kwingine twafanya kwa sababu gani? Twataka tupate madaktari, tupate maloya, manake tupate senti. Hatukupata loya wala daktari, badali yake tumepata venye kula vunga na vishoka, ndio tulopata.
Wenye kufunga mafaili, vichuko kila aina. Sababu nini? Watu hutafuta sababu. Mbona watoto wetu waharibika? Si tumewaharibu sisi wenyewe. Tumedharau dini ya Mwenyezi Mungu. Yanayotufikia ni kiasi chetu. Mwenyezi Mungu hatajifanyia dhulma. Mungu hamdhulumu mja. Sisi tumedharau dini. Ndio maana hata hizi mikusanyiko yetu, sitaki tukate tamaa, lakini wengi wetu yani tuona kama kupumbaza saumu, takwenda tusikie kupumbaza saumu tu. Lakini kama ni serious, ingekuwa kila mtu ana kalamu na karatasi, zikitolewa zile takiimu ya matatizo yetu, angalau ukanukuu, ukaenda ukafikiria tutafanya vipi sisi ili tuweze kutoka katika majanga haya. Haya si masala ya kufanywa na mtu mmoja, ni umma wote uamke, umma utoke katika usingizi. Pasina sisi kuadhimisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, wallahi hatuwezi kufika pahali popote. Maadamu tunakidharau kitabu cha Mwenyezi Mungu, hatufiki pahali. Huu ni ukweli, tusidanganyane kabisa. Hakuna haja ya kupakana mafuta. Tuambiane ukweli. Tukitaka tujibadilishe ili tufikie pahali wanapoweza kufikia binadamu wengine wowote. Tukitukuze hiki kitabu. Na hiki kitabu tufuate step inayofuata, inazofuatia. Kila mmoja wetu ajifundishe tilawa ya Qur'ani. Kwanza, kwa hatua ya kwanza. Tena jamaa, usisikie mimi amenijia bwana mmoja, Mwenyezi Mungu amempa nafasi, akaja akanilalamikia, Sheikh, mimi sijui kusoma Qur'ani. Kaambia jambo rahisi sana, wataka kujua lakini wewe? Kaambia nataka sana kujua. Kamuita mmoja katika vijana, kaambia mchukue huyu, kamuonesha njia za kumsomesha mtu mzima asomeshwa vipi. Sasa hivi yuasoma Qur'ani kama mtu yoyote. Na mimi nina hakika alipokuja kuzungumza na mimi umri wake si chini ya miaka 50. Si chini ya miaka 50. Mtu yoyote analolitaka jambo atalipata. Lakini mpaka ulitake lile jambo, kama huna hamu ya lile jambo, huwezi ukalipata. Kwa hivyo yataka katika misikiti yetu kuweko na halaka za kufundisha watu wakubwa namna ya kusoma Qur'ani, tilawa tu kwanza. Hii ni hatua ya kwanza. Pili, tuwe na hamu ya kuhifadhi hata kama ni baadhi ya sura. Si lazima, si kila mtu amepewa kipawa cha kuweza kuhifadhi Qur'ani yote, na ukitaka waweza ukahifadhi. Nimepigia mfano hapa mama wa Kinigeria ambayo lugha zao matamshi ya Qur'ani kwao ni magumu sana, lakini amehifadhi Qur'ani na umri wake miaka 60. Na juzi alipewa state award, yani serikali ya Zamfara, kaunti ya Zamfara ilimpa zawadi huyo mama kwamba ni mama umri wake mkubwa lakini amehifadhi Qur'ani. Serikali haswa ikampa zawadi, chungu ya pesa akapewa kwamba yeye amehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hatua ya tatu, lazima tufanye bidii kujua maana ya Qur'ani. Na alhamdulillah Qur'ani ipo katika lugha ya Kiswahili sasa hivi, tafsiri ya lugha za Kiswahili zipo. Tafsiri ya lugha ya Kiswahili zipo. Kuna ndugu zetu wengine, Mungu awajaze khairi, wateremsha kila siku aya moja na tafsiri yake. Wale watu ambao wana smartphone wakifuatilizia hii link kila siku, huyu bwana mashaallah, Mwenyezi Mungu amjaze khairi, kila siku atakuletea mtu msomi, ataisoma ile aya kisha akutafsirie ile aya. Ukifuata tu hii kila siku kawa waifuata aya moja tafsiri yake, utakuwa wewe huwi katika kundi la watu ambao hawajui.
Utaingia katika kundi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Utaingia katika kundi wanaojua angalau wajua aya moja maana yake. Kama vile tuna hamu ya kufuatilizia umbea wa kampeni za ambazo hazina kichwa wala maguu. Lau hamu ile ilikuwa ni kufuatilizia kujua maana ya Qur'ani, tungekuwa tumefika mbali sana. Hatua ya ngapi? Hatua ya ngapi? Ya kwanza nilisema nini? Tilawa. Tilawa ni kusoma majaka. Pili, kuhifadhi matayassara. Yani kila mmoja aweke katika bongo lake kwamba mimi nataka nifanye bidii nihifadhi kiasi nitakaoweza. Hatua ya tatu, tujue maana ya Qur'ani, tuifahamu maana yake. Kwa sababu huwezi kusema kwamba mimi naitetea Qur'ani, mimi naitetea Sunna, wakati wewe hujui Qur'ani wala Sunna maana yake. Haitetea nini sasa? Kuna mtu atakitetea kitu ambacho hakijui. Hatuwezi kuitetea dini ikiwa sisi hatuijui dini. Lazima tuisome. Hatua ya nne, uwe na wakati maalum wa kukaa kuzingatia baadhi za aya za Qur'ani, hata kama ni aya moja kwa siku, nayo una wakati maalum, sio wa kusoma majaka, sio wa kuhifadhi, sio wa kufahamu ile maana ya aya, kuzingatia uzito wa ile aya. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake kwamba hiki ni kitabu anzalnahu ilaika, tumekuteremshia kitabu hiki, mubarakun, kitabu chenyewe kina baraka. Wafanyeje? Liyadabbaru ayati, ili wazingatie zile aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na wale wenye akili wapate mauidha kwa kuzingatia zile aya za Qur'ani. Mfano, twapigia mfano tu, unaposema katika Qur'ani iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hebu tutukue dakika moja sote tuzingatie uzito wa maneno haya. Kwanza hapa kuna kutanguliza na kuakhirishwa. Katika lugha ya Kiarabu muundo wa maneno ukibadilishwa huwa kuna lengo maalum. Sasa kwenye iyyaka na'bud ilikuwa asili ije na'budu iyyaka, lakini ikatangulizwa iyyaka na'bud, ikatangulizwa ma haquhu ta'khir. Hii inafidisha hasr. Hasr ni nini? Hasr ni kwamba hili jambo la ibada asifanyiwe yoyote isipokuwa Allah peke yake. Na hili jambo la kutafuta usaidizi, usitafute usaidizi ila kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Lau Muislamu atazingatia maneno haya, atayasoma maneno haya kwa uzito wake, atakwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Hawezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hawezi kabisa. Kwa sababu yeye anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi ya Rab peke yako na kuabudu. Kwa hivyo vile vingine vinavyoabudiwa na wanadamu, kuna wanadamu huabudu hawa za nafsi zao. Waweza kusema mi sina sanamu ninalolisujudia, lakini afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, waonaje yule mtu alotukua yale matamanio yake akawa anayafuata yale matamanio yake vile yanavyompeleka anakwenda, huyu tayari anaabudu hawa zake. Faadhallahu Allahu ala ilm, akapotea pamoja na kwamba yeye ajua kwamba hivi mimi ninavyofanya ni makosa. Kwa hivyo sisi tunachokihitaji Tunahitaji kuisoma Qur'ani sana, alladhina yatlunahu haqqa tilawati. Sisi tunahitaji kuihifadhi Qur'ani sana. Sisi tunahitaji kuifahamu Qur'ani sana. Sisi tunahitaji kuizingatia Qur'ani sana. La tano, sisi ataka tuitumie Qur'ani kwamba ni kitabu cha nidhamu ya maisha yetu. Tuitumie Qur'ani kwamba ni kitabu cha nidhamu ya maisha yetu. Na tukiitumia Qur'ani kwamba ni kitabu cha nidhamu ya maisha yetu, basi hakutokuwa na Muislamu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani atakaye funga akanywa maji na akafuturu maji na akala daku maji, hakutopatikana. Kwa nini? Kwa sababu tukiwa twaifuata Qur'ani, Qur'ani inatuambia tuwe na husnul jiwar, tuwe na ujirani mwema. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, na tukisema tuifuate Qur'ani, as-sunna tabaan, hivyo hivyo ndivyo tunavyosema katika sunna za Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Asema Mtume, laisa bimu'minin alladhi yashba'u wa jaruhu bijambihi ja'i', si mu'min ambaye ana imani iliyokamilika atakaishiba na jirani yake ana njaa. Ni wangapi sisi leo wanaojua majirani zao? Ni wangapi kati yetu sisi watakujua ana njaa? Waweza ukamuuliza mtu, jirani yako aitwaje jina lake? Ah, wallahi huvaa kanzu na kofia, huvaa kanzu nyeupe. Kwani jina lake aitwa huvaa kanzu nyeupe? Mimi nakuuliza jina lake aitwaje? Wewe wanisifia anachokivaa, hajui hata jirani yake jina lake. Wako watu wallahi waishi hawajui majirani zao, watakujua kwamba yule jirani yake ana hali ngumu, kwa sababu kile chakula kichache ambacho wewe unacho Mungu anakitia baraka leo wewe utampelekea na ule jirani yako kile kichache. Na hawa watu hawajakosekana katika jamii, hawa watu hawajakosekana katika jamii. Sisi hata tukitaja ahkami hizi kuna istithnaat, kila hukumu ina istithna. Sisi tumekwenda juzi kwa mama mmoja hapa Kisauni hapa, tumekwenda baada sisi kupata ripoti kwamba huyo mama hali yake Allahul musta'an, Mungu ndiye anayejua. Tulipoenda kwake na kujua ile hali na kumpatia kitu kimsaidie kidogo, pale pale alitoa simu yake akawaita majirani zake wengine watatu, akaja akawagawanyizia zile zote tulompa, akawapa wale majirani zake. Sisi tuangalia tu, kisha tukamuuliza, mama, mbona umefanya hivi? Akasema hawa wana shida zaidi kunishinda mimi. Yeye ana shida, lakini amjua yule jirani yake ambaye ana shida zaidi kumshinda yeye. Wako watu kama hao bado katika mujtamaa wetu pia. Wako wenye kupuza ambao hawataki kujua ujirani wala nini, lakini wapo pia na watu ambao wako tayari wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanafanya ithar, waona afadhali amsaidie yule jirani yake kuliko kujitizama yeye. Na hili jambo tumelishuhudia juzi, sio mbali na hapa hapa Israel mwenyewe. Nikanyanyua mikono nikamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidishe watu wenye kupenda khairi kama hawa. Mtu yeye sisi tumepelekwa kwake na daktari, huyu daktari ni wa kike, amekwenda akajua ile hali na nini katika investigation, tukajua kwamba huyu hali yake ni tabani, kwa ushahidi wa mtu ambaye ni social, amefanya social study, yani elimu ya jamii. Lakini tulipompelekea ule usaidizi alituambia, la, mimi kweli mmeniletea, Mungu awajaze khairi na nyinyi Mungu atawalipa, lakini kuna mwingine ana shida kunishinda mimi. Akawaita akazigawanya na sisi twamtizama.
Tukiishi Uislamu huo, huo ndio Uislamu ambao ataka Muislamu aishi. Tukiishi Uislamu huo, hakutokuwa na Muislamu mwenye matatizo katika jamii zetu kabisa. Kutakuwa hamna Muislamu mwenye matatizo. Lakini mpaka hizi ibada zetu tuzifanye sawa, kwa sababu zenye kufanya mtu kuwa na rahma katika moyo wake ni ile ibada yake. Imani yako ikikua, taban utaona utakuwa na shafaka na rahma, na kwamba utapenda uishi maisha ya kumuona kwamba yule mwenye tabu umtangulize na tabu zako uzisahau. Huko ni mpaka ile Qur'ani tuwe tumeifanya ni nidhamul haya, ni nidhamu ya maisha yetu. Na 99 katika ahkami za Qur'ani zaweza kutekelezwa pasina kuwa kuna hakim kama wale watu wengine wanavyosema. La, Qur'ani yote ni ahkam za kumfanya mwanadamu aishi vizuri, mafungamano yake na Mwenyezi Mungu ya tauhid na mafungamano yake na wanadamu, kuchunga maslaha ya wanadamu. Hiyo ndio ufupi wa dini yote. Ufupi wa dini yote mambo mawili: mafungamano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafungamano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya tauhid, umwabudu yeye pasina kumshirikisha na mtu yoyote, na mafungamano yako na kuchunga maslaha ya wanadamu wenzako. Huo ndio Uislamu. Ambaye hana haya mawili, Uislamu wake una kasoro. Ikiwa wewe huhisi maslaha ya Muislamu mwenzako, huna rahma kumwona ule Muislamu mwenzako ana shida ukaweza kumsaidia, wewe Uislamu wako ni aina gani? Uislamu wako ni aina gani? Kwa sababu Uislamu wa kikweli kweli ni ule Muislamu ambaye ana undugu wa kumuhisi ndugu yake Muislamu, shida zake ziwe ni shida zake ni shida zako. Huo ndio Uislamu alotufundisha Mtume, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad, mfano wa waumini katika kupendana na kuoneana ruhma na kusikitikiana, mathalul jasad ni kama mwili mmoja, idha tadaa minhu udhun, kiungo kimoja kikisikia maumivu, mwili wote hausikii raha. Sasa wewe Muislamu mwenzako akiwa na dhiki, wewe ukafurahi, wewe huna imani. Ni kwamba Muislamu mwenzako akipatikana na shida, wewe uhisi ile shida ya Muislamu mwenzako kuwa ni shida yako. Je, sisi twapendana hivyo? Kila mmoja ajiulize, kila mmoja ajiulize nafsi yake. Je, yeye ampenda Muislamu mwenzake? Muislamu mwenzako akiwa na shida, wahisi ile shida ya Muislamu mwenzako ni yako? Wahisi hivyo? Hujahisi hivyo, ni kwamba ile ibada yako uliyoifanya haina athari. Ndiyo maana ukawa wewe huhisi ile shida ya Muislamu mwenzako, huihisi kwa sababu ile ibada yako yenyewe unaoifanya ni ibada za kulepua lepua tu, ibada za kutia tik. Umesali dhuhuri, umesali alhamdulillah. Umesali alasiri, alhamdulillah. Ulisali alfajiri, alhamdulillah. Umesali isha, alhamdulillah. Lakini athari yake iko wapi? Athari ya ibada yako uliyoifanya iko wapi? Hili ndilo suali ambalo nataka libaki kwenye akili zetu. Pingamizi ya kwanza tuliyozungumzia nini? Elimu. Na tukisoma Qur'ani tuisome kwa hatua ngapi? 5. Kusoma, kufahamu, kuzingatia, kusoma, kuihifadhi na kufahamu na kuzingatia na kuitumia.
Hizi hatua tano tukisoma Qur'ani tuisome hivyo, na tukiwahifadhisha watoto wetu Qur'ani tuwahifadhishe pamoja na adabu ya kubeba Qur'ani. Qur'ani ina adabu zake. Yataka tukiwafundisha watoto wetu tuwafundishe na adabu za kuibeba Qur'ani. Panaposomeshwa Qur'ani yataka pawe panukato, pana harufu mzuri kushinda sitting room zenu. Siku hiyo ndio kutakuwa mabadiliko yatapatikana. Siku itapo pahali pa kuhifadhisha mtoto Qur'ani iwe pananukia udi na harufu mzuri na yasmini, siku hiyo ndio tutakuwa tumeitukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na ule mwalimu wa kusomesha Qur'ani tumlipe malipo, asiwe na fikra wakati anamuhifadhisha ule mtoto, asiwe na fikra nyingine. Fikra yake iwe ni kumfanya ule mtoto ahifadhi Qur'ani vizuri, sio tumlipe malipo ya mbwembwe ambayo hayana kichwa wala maguu. Tuwatukuze walimu wanaohifadhisha Qur'ani, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabadilisha hali zetu. Angalia wale wenzetu ambao wamekuja jana na juzi, sisi husema angalia wamekuja jana na juzi tu, lakini wana hivi wana vile. Wale wanatukuza Qur'ani, Sheikh, wale wanatukuza walimu zao, wale wanaheshimu wanazuoni wao. Yale hawakuyapata kibure, hawakuyapata kibure. Mtu yuko tayari atoe dunia yake yote, lakini mtoto wake ahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tubadilikeni kiwa kweli twataka ibada zetu ziwe na athari, tutie nia kutoka leo, wala si nia kitablighi, tutie nia ya kikweli kweli kwamba sisi kutoka leo tutakuwa ni watu wenye kufanya bidii kutafuta ilmu ya kisharia. Tuheshimuni kitabu cha Mwenyezi Mungu, tuhakikishe sehemu za kuhifadhisha watoto Qur'ani ni sehemu za kisawasawa. Tutaona matunda ya juhudi zetu katika mustakbali ambao si wa mbali. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwam wa yadh'u akharin. Mola ananyanyua kwa kitabu hiki watu na anaweka watu wengine chini. Tukishikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, pasina shaka Mwenyezi Mungu atatunyanyua. Natoa fursa ya masuala kama yapo masuala, kama hamna tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tutakuwa hai wiki itakayokuja tutakutana kuendelea na akabati, pingamizi nyingine. Leo tumezungumza pingamizi moja tu, ambayo hii ni pingamizi mama. Zile nyingine zote zitakuwa zarudia kwenye pingamizi hii ya asli. Ikirakibika hii, yale mengine yote nayo tabaan yatarakibika. Natoa fursa ya masuala sasa. Naam.
Katika masala uliyozungumzia kuhusu watoto mambo ya kusoma Qur'an na skuli, nafasi kwa ni ndogo, lakini ukiangalia wacha mambo ya serikali yetu hapa hapa sisi Mombasa kuna Waislamu ambao wanamiliki skuli zao wenyewe.
Aha. Sana.
Waislamu ambao wanamiliki skuli zao wenyewe, lakini ile nafasi ya Qur'ani pia imekuwa ndogo. Utaambiwa katika skuli wako walimu wasomesha Qur'an, lakini haikuwekwa labda tuseme kama hapa Makhwani zamani ulikuwa Mofatul Adhim tatuambia zamani Mofatul Adhim inasomesha skuli asubuhi mpaka saa 6, fika saa 6 ikirudi saa 7 alikuwa kwenye madrasa, ikaja kuondolewa sisi. Lakini kuna skuli ambao wenyewe hasa Waislamu ndani ya Mombasa hii, na hilo jambo halikuwekwa.
Sasa hawa wenye skuli na hizo ni nidhamu zao, lakini kuna je, mimi nikitaka kumfanya mtoto wangu ahifadhi Qur'ani nitashindwa? Sishindwi. Na mtoto kwanza akihifadhi Qur'ani, nitakupa mimi experience yangu binafsi. Mimi watoto wangu wote, hakuna mtoto nilompeleka skuli akasoma miaka 11 Nasari miaka 3 na primary miaka 8. Sina hata mmoja. Watoto wangu mwanzo wanahifadhi Qur'ani, kisha mwaka mmoja nawafundisha lugha na hisabu mimi mwenyewe kwa private. Kisha nampeleka katika hizi hizi government school, nawaambia mfanyieni mtihani huyu, mweke darasa analofaa kuwekwa. Nikimpeleka watamweka darasa la 7 au la 6. Kwa hivyo atasoma miaka mingapi? 3. Nimemhifadhia miaka mingapi katika miaka 11? 7. Miaka 7 takriban, au miaka 8. Miaka 8 nimemhifadhia. Hii 8 ingekuwa ni wasted, ameipoteza. Lakini sisi wakati huo mimi nafanya hivyo nilikuwa nikipambana na matatizo mengi. Sio kwa ahli yangu, mimi na ahli yangu tumekubaliana hivi ndio system zetu. Lakini jamaa zetu wengine kupigia simu, Sheikh, angalia mustakbali wa watoto bana, watoto bana watakuwaje kisha? Sasa wale walikuwa wakinambia watoto watakuwaje, leo watoto wao hawakufika popote, pamoja na kwamba wamepelekwa manasari wa nini. Wewe mfanye mtoto wako kwanza ahifadhi Qur'ani. Akisha kuhifadhi Qur'ani, mpeleke katika tuition ya language, mwaka mmoja utosha. Kwa sababu mtoto akisha kuhifadhi Qur'ani huwa amekuwa sharp. Sababu ile hifadhi inamtengeneza ule mtoto ubongo wake kunasa vitu, kwa sababu ashazoea kuhifadhi. Kwa sababu mwalimu akizungumza tu yeye ashahifadhi zile formula. Hivi ninavyokuambia, mmoja katika watoto wangu amefanya degree ya education, science, biology na mathematics. Afundisha katika Kinder World Nairobi, skuli ya kifahari inalipa mishahara mikubwa kabisa ya private. Lakini wajua alichukuliwa kwa sababu gani? Hakuchukuliwa kwa sababu ni mwalimu amesoma biology na hisabu. Amechukuliwa kwa sababu ni mwalimu ajua kusoma Qur'ani. Kwenye ile Kinder World wazazi wapeleka watoto wao pale kwa sababu ya kuwekwa yeye ni hafidh. Wale wazazi wanalazimisha ile skuli kwamba huyu mwalimu anayefundisha hifdhi apewe masaa ya kumtosha awafundishe wale watoto hifdhi ya Qur'ani. Anaolazimisha wale ni nani? Ni wazazi. Sisi wazazi wenyewe tukisha kumpeleka mtoto madrasa, kwenye tahfidhi, wapi, tukisha kumpeleka hatutaki kujua tena kwaendelea nini. Lakini kama tulikuwa ni wazazi demand, hata hizi skuli za serikali za urojo zingeliperform vizuri. Lakini sasa wawajua watu wamelala, watu hawafuatilizii. Nasikia Sheikh? Kwa hiyo wewe usitake kumbadilishia mtu nidhamu yake. Wewe jiangalie, wewe waweza vipi kufanya ule mtoto wako ukampa malezi mazuri. Hofu yetu sisi ni kwamba mtoto akienda kuhifadhi Qur'ani kisha ataingia vipi katika hizi nidhamu za kiskuli. Hiyo ndio hofu tulionayo, na hii haifai kuwa ni hofu kabisa, sababu mtoto akihifadhi Qur'ani na ukamfundisha adabu mzuri, mtoto kusoma ni kuwa na adabu mzuri, na akisoma Qur'ani akajua na adabu ya kuibeba ile Qur'ani. Shekhe, mimi sikufanya haya majaribio kwa mtoto mmoja, nimefanya zaidi ya watoto 1000. Mandera nilikuwa ni in charge wa education wa kipindi fulani katika early 90s. Nikachukua wanafunzi karibu 1000 waliohifadhi Qur'ani, nikawafanyia tuition ya miezi 6 tu. Wale watoto wamehifadhi Qur'ani vijidogo vidogo, vichokoro chokoro, wengi wamehifadhi Qur'ani. Nikawakusanya, nikawaletea walimu wawili wazuri, mmoja wa hisabu, mmoja wa lugha. Baada ya miezi 6, district education officer alikuwa ni mtu Muislamu mzuri kule Mandera kule, wakati huko ni district, hakuna county wakati huo. Nikamwambia hawa watoto njoo uwafanyie mtihani, kisha uangalie katika hizi municipality ya Mandera utaweza kuwaweka katika klasi gani. Huwezi ukaamini Sheikh, watu waliosoma kwa miezi 6 tu walipelekwa klasi 6, 7.
6, 7, mpaka ile 6, 7 zikawa zimejaa, wakapelekwa 5. Kupelekwa 5 si kwamba walikuwa hawawezi kwenda 6 na 7, kwamba ile 6 na 7 zimejaa. Sasa tukafanya merit, walivyopita katika mtihani, yule aliyopata marks nyingi tukamwacha aende 6, aende 7, wale wengine tukaweka 5, na wameperform vizuri. Kwa hivyo sisi ataka tuondoshe ile hofu ya kuogopa maslahi ya kidunia. Lakini lazima tuwe ni kina baba wa kutoa amri, sio kina baba wa kupewa amri. Maana haya maneno ya hamasa hamasa, aweza katoka mtu hapa na hamasa zake, akaenda nyumbani ambia mtoto kesho mimi namtoa nampeleka tahfidhi ya Qur'ani, ukapigwa kibao kimoja ikawa hakutosema chochote tena. Mpaka uwe ni baba baba, si mfano wa baba. Tumeelewana? Tusiye tukafika mbali. Naam.
Shukran, jazakallah khair.
Njoo huko mbele wewe.
Hapa yafika sauti.
Ataka kusikia kwa uzuri mimi, njoo mbele. Hakuna shida, hakuna ataka kukula huko.
Shukran, jazakallah khair, Sheikh Abu Hamza kwa muhadhara wako.
Waiyakum.
Swali langu linarejea kwako ni hizi tulizosema kwamba tilawati za wazee ambao hawajui Qur'an. Je, katika msikiti wako umeshaanzisha?
Katika msikiti wangu ukimpata mtu mmoja hajui kusoma Qur'ani nitaanzisha. Msikiti wangu watu wote wajua kusoma Qur'ani. Kwa sababu huyo nilomtajia ni mmoja ambaye alikuwa ana shida. Mimi nikikaa pale namuona watu wote wanashika misahafu ila yeye. Kamfuata, kamuuliza, nikajua shida yake, nikamfanyia mpango naye akajua kusoma.
Sasa itakuwa inamaanisha kwamba wako katika tahfidh,
Taban.
wanaendelea kwa stage ya kuitafsiri.
Na kuna tafsiri endelea.
Sasa katika msikiti wako kuna halaka ambazo hizi zaendelea.
Zaendelea, naam.
Barakallah. Sasa sisi manake wengi hapa husema hivyo, labda wataka kujua, labda wao wajiunge wapi wapate hiyo.
Hapa hapa kwenye huu msikiti wajitokeze watu ambao wasema sisi hatujui kusoma Qur'ani tilawa, watawekewa mwalimu. Mimi nitawekea mwalimu. Wajitokeze na si aibu. Angalia, mimi nakumbuka Profesa Hassan Nandwa nimemfundisha Qur'ani katika ali ngapi? Hassan Nandwa ni profesa sasa hivi, na nimemfundisha Qur'ani mimi akiwa mtu mzima. Waswahili walikuwa wakipita wakimteza shere, waambia ajifundisha sasa alif ba, ulikuwa kwa wapi watu wakisoma? Kaambia wewe angalia, wewe soma, achana na hawa Waswahili, wewe angalia hili la kusoma. Amesoma Qur'ani, akaenda akarudi, akaenda akasoma na lugha ya Kiarabu, akaenda Sudani akafanya digrii ya kwanza, akafanya na digrii ya pili, akafanya na digrii ya tatu, na sasa ni profesa. Na akianza kusoma ni mtu mzima, nafikiri kama sijakosea na zaidi ya miaka 35. Kwa hivyo sisi ni kujibadilisha. Tukitaka kujibadilisha tutaweza, lakini twataka? Swali ni hili.
Watu hapa wako wanaotaka, lakini sasa hakuna walimu.
Wakitaka na walimu watapatikana. Mimi ninakuhakikishia, nipe list ya watu wanaotaka, nitakuhakikishia mwalimu amepatikana. Tena for their own choice, ile wakati wataka baada al-asri, wataka baada al-maghrib, wataka baada al-isha, wakati wachague wao, wataka baada al-fajri. Hizi ni nyakati za potea bure, huenda watu wakaketi kwenye mabaraza kahawa, hayana hakuna nini yoyote. Hakuna mwalimu wa Qur'ani utamwambia kuna hawa watu hawajui kusoma Qur'ani, wataka kufundishwa, aseme siwafundishi. Na hapa kuna mahufadhi wengi, mimi na hakika itapatikana, lakini watu wajitokeze. Shekhe, ukificha aibu yako utabaki nayo milele. Afadhali useme sijui. Kusema sijui si aibu, ukajifundisha. Aibu ni kubaki na ujinga. Tumeelewana? Haya, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukusanye katika rehma zake, yawma la yanfa'u malun wala banun. Alhamdulillah wa thana'u lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'a marhuma wa tafarruqa min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma.
ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Kuna ombi hapa la mama yetu mmoja, namba yake ni 0721 685815, 0721 685815. Huyu mama ni anawatizama mayatima siku ya Eid akiwanunulia nguo. Ni mama mwaminifu, mkweli, ambaye namwamini kwa mamilioni ya pesa. Hata shilingi 100 yako utakaoituma wa alfu, mimi namwamini kwa mamilioni ya pesa. Nimetaamaliana naye kwa muda mrefu na sijaona hata siku moja kukatumwa peni asituambie nani aliyetuma na ametuma saa gani. Mpaka zile dividends mtu akituma anasema huyu aliyetuma ni fulani wa fulani na aliyotuma peni lake ni hili, na kwa mamilioni namwamini. Kwa hivyo naomba kila mmoja kutizama mayatima ni katika jambo zuri alolihusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ana wakafilu yatimi kahataini fil janna. Kwa hivyo hii namba wewe kama huna uwezo pia fanya kama hivi nilivyofanya mimi, mpe mwenye uwezo, utakuwa na wewe umepata thawabu, kwa sababu adalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kumuonesha mtu khairi ni sawa na yule mwenye kuifanya ile khairi yake. Na irudia hii namba 0721685815. Hii namba ni ya kuwasaidia mayatima nguo za Idi. Wale mayatima wakifurahi siku ya Idi ni kuonesha sisi Waislamu tumekuwa Waislamu wazuri. Make ni aibu Waislamu wafurahi na watoto wao, na wale mayatima ambao ni kadari ya Mwenyezi Mungu wazazi wao kuondokea wawe wataonekana madhalili. Sijui kama tumeelewana pointi hiyo. Kwa hivyo wewe huna, itukue hii namba, mpe mwenye nazo atume. Na si kwamba huna, hata ukituma peni pia linatia hisabu. 0721685815. Taka kurejelea tena somo 0721685815.
Hata Kiswahili. Sasa nitaje mara tano.
Eh?
Anasema hata Kiswahili nitaje mara tano. Ustadhi, naomba dakika 5 sana.
Naam.
Afwan. Sema
Jina litakuja la mwanamke.
Naam ustadh.
Naam.
Tugusie upande wa mayatima.
Ha?
Tugusie upande wa mayatima kidogo. Wakati wa masahaba na wakati wa Rasulullah, hawa mayatima walikuwa wamewekewa nyumba yao ama ilikuwa kila mtu amechukua yatima kukaa naye katika nyumba yake?
Walipo masahaba walikuwa wake na waume wakipigania kulea mayatima. Wewe leo ukamtukua yatima ukampeleka nyumbani kwako, baada ya siku mbili utakirihika kumwona yule ahli yako namna anavyotamaliana na yule yatima. Masahaba na sahabiyat walikuwa wao wote roho zao ni safi. Watakumlea yatima wa mbali leo, wewe yatima wa ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, waweza ukamlea? Sababu nini? Roho chafu za wake tulionao ndani ya majumba. Aona yule yatima ile riski anayokula, na yule yatima Mungu anamukuongezea wewe riski, si wewe unamtizama. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Haya majumba ya mayatima yamekuja kwa sababu ya kukosekana majumba yenye discipline.
Umenielewa? Wako mayatima wanalelewa ndani ya majumba ya watu, na huwezi wallahi kumtofautisha baina ya yule yatima na mtoto wake aliyemzaa yule mtu. Wako, si kwamba hamna, lakini ni wachache sana wanaume ambao wana kauli na msimamo mbele ya wake zao. Utakuwa yule yatima atafanywa ndiye kiboi, saa zote kutumwa, saa zote kutukanwa, saa zote kusongonyolewa. Ndio yakaja majumba ya mayatima. Lakini tukirudi tukiwa Waislamu wazuri, tukiwa Waislamu wa kufuata Qur'ani na Sunna, tutakuwa hatuhitaji kuwekwa majumba ya mayatima. Ndani ya majumbani kwetu wake zetu wakiwa watakuwa wachaji Mungu, tutakuwa hatuhitaji. Na si kwamba hakuna shekhe, wapo. Kuna mama mmoja mimi namjulia mambo zake, hata kuna watoto kadhaa nimewatukua kutoka kwake nikawapeleka katika skuli ili wakumpunguzia mzigo huyu. Huyu mama kila mtoto anayefiliwa na babake na mamake huenda kwa huyu mama. Kwa nini? Nauliza siri ni nini? Huyu mama dasturi yake, watoto wake siku za kawaida wakila chakula hafungi mlango. Yeye akiwa hula chakula na wale watoto wake hawafungi mlango. Ule mlango wa nje huwatawazi. Sasa mtoto akija akisimama pale akichungulia ndani, mwambie njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo na uketi ule. Sasa wale watoto wakifiliwa na wazazi wao huona sisi pahali pa kwenda ni kwa yule mama. Sasa kila mtoto anaofiliwa na mzazi wake kule wanakwenda kwa huyu mama, mpaka wamekuwa watoto wengi katika ile nyumba. Mimi nikamsikitikia, nikaenda nikawachukua baadhi nikawapeleka kwenye mashule kumpunguzia mzigo. Lakini ni wamama wangapi wa kila milango yao huwa wazi? Bali hufungwa milango, ukabisha hufunguliwi. Na ukaingia ukatendekeza, ukaambiwa karibu, ukatia mkono, ambia karibu ni mila, sipite na kula. Mungu atupe taufiki. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.